How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Watoto mwafundisha mwenyewe game, alafu watoto wanakuja kushika wewe sharubu. Alafu wanafanya vitu vikubwa kuliko hata wewe. Wewe ungejisikiaje?
Leo hii Diamond atishike na madogo
Ana BT cha kwanza. BT ana Diamond. Yaani hapo tu anijibu. Yaani wewe ongea, wewe onyesha ndinga, onyesha nini, ongea nini, onyesha nini, lete BT na Rolls Royce mwaka wa mbele kabisa.
ama ndinga ya mbele.
Gari ni miliki la Rayvanny, Diamond hawezi kumiliki. Lazima tuambiane ukweli PTV.
Lakini wote wana Rolls.
Rolls Royce mwaka wa mbele, sio Rolls Royce kilomita 8,000 huko umeenda kuchukua Dubenga kwa store. No, babu ile Rolls Royce mbichi. Sawa, na Rayvanny mara ya mwisho akawa anawatoa ushamba kwamba Rolls Royce ukitaka kuingia inafunguliwa hivi na inafungwa hivi. Chukua lile guta. Bonyeza bonyeza kama anavyobonyeza Rayvanny gari yake, kama itafunguka ile milango. Rayvanny ndo msanii wa kwanza Tanzania anayemiliki Rolls Royce miaka mbele kabisa, mbichi. Kilomita zero akachukua. Rayvanny ndo msanii wa kwanza ambaye ana nyimbo ina namba ndefu kuliko msanii yoyote tupate, yani toka tupate uhuru kwenye nchi. Hayupo. Sasa wewe mwambie utaongea nini? Ah, nimuulize pa Diamond. Wewe si msanii mkubwa? Ataniambia sawa. Nipe BT. Atakagua kabatini kwake, atakuta zile zile za sijui Magic Bongo, sijui Magic nini zile unapata Rwanda, sijui wapi, sijui South Africa. Biashara imeisha. Nitamuuliza okay, nipe tuzo ambayo umetoka nayo Ulaya, wazungu wamekuletea huku. Maana Rayvanny aliletewa tuzo na nani? Na Harmonize kutoka Ulaya. Na Rayvanny umesema alipata tuzo kupitia albamu yake, si ndio? Kutoka Ulaya. Mwambino albamu gani alipata tuzo kutoka Ulaya? Au EP ya 4 alipata hata Magic hiyo ya Rwanda? Hapa tunaenda kwa kodi. Lazima tufunguane. Hatupo kwenye mic kuzungumza zungumza vitu vya hovyo hovyo. Ukubwa wa Diamond mimi namdai upi?
Wewe humdai.
Hana ukubwa wote. Alikiba ana tuzo ya msanii bora Afrika mzima hii ambaye alipewa Wizkid, ikaenda kuchukuliwa ikaletwa hapo, nakumbuka.
Kumbuka.
Msanii bora Afrika mzima Davido, akina Burna Boy, akina nani walipigwa chini, akina Wizkid wote wakapigwa chini. Ile tuzo ikaenda Nigeria, wazungu wakasema hiyo tuzo ya pekee Tanzania. Akaenda kuipokea Alikiba, ndio siku ya kwanza mnamjua yule nani yule? Nani yule? Ambaye anafanana na Harmonize, mkafana na Harmonize, nani anamuita yule?
Harmorapa.
Harmorapa. Ndio siku ya kwanza mnamuona Harmorapa. Alikuwepo kwenye ile tuzo pale. Watu hawaelewi. Alikiba na tuzo kubwa imepigwa na wazungu Ulaya, ikaenda Nigeria kwa Wizkid, ikaambiwa hiyo tuzo sio Wizkid ya Alikiba, akaenda kupokea Alikiba pale. Diamond ana tuzo gani kutoka Ulaya? Huwezi kuniambia msanii mkubwa una tuzo kubwa ya kimataifa. Harmonize amechukua tuzo Ulaya tatu na kategori yake ikiwepo Diamond alikuwepo na akapigwa chini. Sawa? Kategori Diamond alikuwepo na Harmonize alikuwepo, akawapiga chini Single Again, imechukua tuzo zote tatu na Crown, msanii bora Afrika Mashariki na Kati na msanii bora wa Tanzania hapa. Sasa unaniambiaje mkubwa? Kwa sababu nakatakata viuno sana kama Michael Jackson? Au kwa sababu wewe uniambie mkubwa kwa sababu umemzalisha Harmonize na Rayvanny? Sasa mbona uliozalisha na tuzo kubwa wewe una? Maana yake wewe bado.
Alisema hakuna kenge yoyote.
Sasa mimi nikisema kenge, kenge ndo yeye sasa. Haya, huyo kenge huyo, hawa makenge wenzake wana BT.
Ama kenge haya.
Harmonize ana tuzo kutoka Ulaya, kenge huyo. Rayvanny ana tuzo mbili kutoka Ulaya, kenge huyo. Msanii wa kwanza kumiliki Rolls Royce mwaka wa mbele kabisa. Rayvanny, kenge huyo. Harmonize leo hii anamiliki lebo, anamiliki kijiji, kenge huyo.
Kenge.
Kenge wewe ambaye una tuzo hata moja kimataifa, tuzo zako za Kenya, South Africa.
Uganda
Unawaambiaje madogo kenge? Hata Uganda sasa kampata nani nini? Uganda hawezi kumpa tuzo huyo. Ampata tuzo gani Uganda? Uganda, yani Uganda nchi moja wapo ikikukubali wewe, wewe unajua. Yani Uganda kama nchi moja hivi ya Uingereza. Yani mzigo kwako wewe usikike Uingereza. Wewe ndio Waganda. Waganda wabishi. Mziki lete shuka panua tu. Kwa hiyo lazima tuende kwa fact. Nadhani hapa mashabiki wameshanielewa. Kwa hiyo ukiniambia msanii mkubwa Tanzania hapa nitakwambia Rayvanny. Ukinipa hoja nitakwambia na BT.
big artist huyo.
Nipeni wasanii wenu. Alikiba ana BT. Harmonize ana BT. Diamond ana BT. Kwa hiyo lazima tuwapakulie minyama yao. Wewe ndo kenge. Zuchu ametoa nyimbo juzi hapa. Mimi sijui.
Zuchu aliacha ngoma.
Jux akachia ngoma hapa kafuta kabisa ukurasa wa YouTube.
Baba Priscilla alifuta ngoma.
Baba Priscilla. Baba Priska alifuta ngoma YouTube. Mziki wa Bongo Flava ni wa Rayvanny na Harmonize. Wewe umeshaona futa futa. Sasa mtu yuko Dubai yuko na trend. Haya, mmoja yuko hapa mama mwenye kipala, mara Quavo, mara Asake, Kisenti, Vicenti ana trend. Nyinyi mmetoa nyimbo hazitendi mpaka mnafuta. Kweli nyinyi hivi ndio maana nakwambiaje PTV, wasanii wetu wa Bongo Flava wajifunze sana kupitia Harmonize, Rayvanny. Sio kwa ubaya. Wale walijifunza kwa Diamond. Kwa hiyo Diamond, hawa watoto hawa walijifunza mengi kwa Diamond. Alafu akajikuta mwalimu, si ndio bana, anafundishwa yeye. Maana sasa hivi Diamond anafundishwa muziki na hawa watoto. Nakwambia hiyo. Rayvanny huyo hapo. Harmonize huyo hapo. Magari anayomiliki Harmonize yeye mwenyewe sometimes hana. Watoto wake hao hapo kenge nani?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tujiulize Kenge ni nani?
Chukua EP ya Mbosso alafu chukua nyimbo za huyo kenge wako. Kenge hapa atakuwa nani? Blaza, hapa sisi tunazungumza kwa hoja na kwa numbers. Mimi nafanya vizuri, sawa, unafanya vizuri. Kwa kipi? Nilikwambia hapa nyimbo Sampampa, Sampampa amesampa kwa Mario, atoe ngoma kama sasa hivi kama ni ya kufuta. Umeelewa? Atoe ngoma sasa hivi kama ya kufuta naye. Watu wanaangalia brands. Ndio maana Harmonize ukitaka collab naye, mnapiga collab mnapita hivi. Hata mkikutana kwenye matamasha, ana shobo kukufuata. Yeye amekuja pale kufanya kazi yake aondoke. Wewe unamfuata mtu unaenda kumpa shobo. Upo kwenye gari Tena mwenzako alikimbia, wewe sijui kwa nini ulibaki hapo.
Okay. Sawa. Maoni mengi ni kwamba Harmonize anaogopa kuachia albamu yake ya 31. Hii unaizungumziaje?
Sio anaogopa hali yao kama utatoa albamu. Ndio maana nimekuambiaje? Kuna mtu mmoja halali usingizi.
Kuhusu albamu ya Harmonize ikitoka.
Sio albamu ya Harmonize tu kutoka. Achana albamu tu. Nimekuambia hivi, msanii lazima uchachuke kama ndimu iliyochacha. Au kama pilipili hoho au pilipili kali. Yaani watu wakutafute wewe, utoe nyimbo, usitoe nyimbo, uimbe, usiimbe, uzungumziwe tu. No. Ndio nachompendea mwanangu. Anajua kucheza na hisia za watu. Anajua kucheza na kiza mashabiki wake. Harmonize ana nyimbo sasa hivi. Albamu siku hadi siku, siku hadi siku, siku hadi siku. Na nilishamwambia albamu usitoe sasa hivi.
Ulimwambia kabisa.
Na ikibidi hata funga funga mwaka huko, ionekane albamu imefunga mwaka. Au Januari huko. Kwa sababu kwa hali hii sasa hivi watu wengi sasa hivi bado wana mioyo yao, kuna mambo yao. Unatoaje albamu sasa hivi? Sasa tuwe kufuta kama alivyofuta Jux. Na sisi tunajiamini, tunajikubali.
Baba Priscilla.
Baba Priscilla. Jamaa amefuta nyimbo huruma mwanangu, mziki wa Bongo Flava na pigiso. Yaani watu wakitaka kukupoteza na kupoteza dakika moja tu. Sasa unafutaje ngoma YouTube? Iache tu tuangalie hivyo hivyo. Leo tutaangalia YouTube, kesho tukiweka bado tutaangalia tena. Si anapanda. Bado sijui.
Jamaa aliogopa nini?
Upepo. Sasa wewe viewers hawapandi unafanyaje? Nilishaongea kipindi hichi msitoe nyimbo. Mkajidanganya Alikiba ametoa ngoma akafika trending namba 1. Alikiba ashindani. Alikiba na mashabiki wake. Yaani Alikiba atoe ujinga, asitoe ujinga, aimbe nyimbo mzuri, asiimbe nyimbo mzuri, ana kikundi chake cha mashabiki wake au toka alivyoanza nao mpaka sasa hivi mkanyage Alikiba uone. Ukitaka kumjua Alikiba, ukimkanyaga Alikiba miausho. Jiulize yule Msukuma wewe yuko wapi? Baraka da Prince. Kuna msanii ambaye alikuwa anasumbua kwa Baraka da Prince. Mimi Harmonize ananiambia hivi. Dogo, sisi kipindi sisi tuko Wasafi, katika mtu ambaye sisi ambaye alikuwa akili zetu anatuchanganya Baraka da Prince. Yaani mpaka bosi mwenyewe anasema huyu mtoto huyu. Huyu mtoto huyu. Mpaka atamani kumchukua msainishe Usafuni. Tulimwambia unamwona huyu jamaa, huyu dogo. Huyu dogo yule modo wetu sisi.
Baraka.
Baraka da Prince, mimi Harmonize mara ya mwisho ananiambia hivyo.
Eti nikuvumilie.
Umeelewa? Lakini Alikiba amempa mkono, Wasafi wakaona subiri, wakamjaza kwenye mfumo, wakamuita kwenye kituo chao, wakamtegesha mitego mitego ya mfumo. Kilichomtokea sasa hivi iko wapi? Wamemuingiza kwenye mfumo na yeye kaingia kwenye mfumo. Ya, yuko Uingereza hapo. Anaambiwa Alikiba, Alikiba mimi hajanisaidia. Alikiba mimi na nikawajua mashabiki wa Alikiba mieusho pale walipompoteza yule mtoto. Walimjia juu mitandaoni wakasema yeye wewe Alikiba akirudi hapa ndio biashara imeishia hapo. Na ndio kama nakumbuka nyumba ya mwisho ilikuwa ipi? Nisamee ne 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 nisamee ngoma kali. Alikiba nampa shavu dogo. Lakini mwisho wa siku dogo akaja kualisha. Alisha wapi? Kule walimuingiza kwenye mfumo, akaingia kwenye mfumo kweli. Wakamuuliza maswali ya kumkanyaga Alikiba. Na dogo akamkanyaga Alikiba. Yuko wapi sasa dakika za pesa?
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.